Leo kupitia peji yangu binafsi ya Instagram ambayo ni Sky Tanzania pamoja na ile peji ya SNS ambayo ni Simulizi na Sauti, nimekuwa nikitagiwa sana na mashabiki wa Diamond Platnumz ambao wame screenshot hii makala iliyoandikwa katika mtandao wa billboard.com, website kubwa kabisa na maarufu zaidi duniani kwa masuala ya muziki, kwa sababu Billboard ndio chombo pekee kinachoheshimika zaidi ambacho huangalia chati za muziki wa Marekani na duniani kwa ujumla, lakini kimebase sana Marekani na ni kikubwa mno. Mtu akisikia wimbo wake umechat katika Billboard basi huwa ni furaha kubwa hata wasanii wakubwa wa nchini Marekani. Kwa hiyo ni website kubwa sana na kampuni kubwa sana ambayo humonitor muziki wa Marekani na duniani kwa ujumla. Hii makala imepewa kichwa cha habari kisemacho "Why Labels are Looking to Africa to Find the Next Global Pop Star", yani kwamba kwa nini labels zinaangalia Afrika kumtafuta star ajaye wa pop duniani. Picha ambayo imewekwa katika hii makala inamuonesha Diamond Platnumz, Davido, Tiwa Savage pamoja na Wizkid. Kwa hiyo picha yenyewe tu ambayo inamuonesha Diamond ni miongoni mwa wasanii hao wengine watatu walioweka katika makala hii ni kitu kikubwa, na ndio maana mashabiki wa Diamond wakawa wamenitag mara nyingi wakiniambia kwamba Sky, hebu jaribu kuiangalia hii makala utuambie inazungumzia nini na inamaanisha nini kwa muziki wa Tanzania, lakini pia kwa Diamond mwenyewe. Ni kitu kikubwa kwamba Diamond ni msanii pekee wa East Africa ambaye yupo katika picha hii, ambapo wengine kama unavyowaona ni kina Davido, Tiwa pamoja na Wizkid ambao ni wa Nigeria. So hii makala inazungumzia jinsi ambavyo lebo kubwa duniani hasa za Marekani ambavyo zinaangalia Afrika kama sehemu ambayo ina vipaji vingi na kuamua kuwekeza. Na engo yao hasa ya makala hii inazungumzia jinsi ambavyo lebo ya UMG, Universal Music Group, ambayo tunafahamu kwamba ni nyumbani kwa Diamond Platnumz, ni lebo ambayo Diamond Platnumz yupo, lakini vile vile Vanessa Mdee yupo ndani ya lebo hii. Hii lebo sasa hivi karibuni, na ilikuwa ni March 5, kulikuwepo na tangazo kwamba lebo hii imeamua kupitia tawi lake la Uholanzi limechukua 70% ya umiliki wa lebo ya Kenya ambayo inajulikana kwa jina la Al Records. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ni kwamba hii lebo ya Kenya, hii Al Records, itakuwa chini ya UMG kupitia tawi lake la Uholanzi. Na kama unavyojua ni kwamba haya matawi yanakuwa yanawakilisha tu ukanda fulani, bara au nini, lakini yote yanakuwa chini ya ule mwamvuli mkubwa kabisa wa lebo yenyewe kubwa ambayo ni Universal Music Group, miongoni mwa lebo kubwa duniani ambazo ziko kama 4 hivi ambazo zinakuwa zina lebo nyingine nyingi. Kuna Sony, UMG, kuna Warner Bros, unaona. Kwa hiyo kwa UMG kuweza kuchukua umiliki wa 70% ya lebo hii ya Al Records inamaanisha kwamba inakuja karibu zaidi na muziki wa Afrika, hasa East Africa. Kwa maana hiki ambacho kimesainishwa ni kwamba kuanzia sasa hivi UMG itakuwa inaweza kusambaza digitally muziki wa wasanii ambao wapo chini ya lebo hii katika platform zote kubwa duniani, kwa maana ya Spotify, kwa maana ya Apple Music, kwa maana ya Tidal na kwingine, lakini kwa ukaribu zaidi, kwa kufuatilia zaidi na kwa ukubwa zaidi tofauti na zamani. Spotify kwa sababu haipo Afrika, ambapo inatarajiwa kuanzishwa Afrika mwaka 2018, yani mwaka huu, basi ina maana kwamba tayari pia mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi. Unaona, kuona kwamba kampuni kama Spotify ambayo haikuwepo Afrika inakuja sasa Afrika na kuanza kuwahudumia kwa ukaribu zaidi wasanii wa Afrika ikiwemo Tanzania na East Africa kwa ujumla. Makala hii inazungumzia jinsi ambavyo kwamba UMG kuamua kununua hisa 70% za kampuni hii ya Al inamaanisha kwamba inautambua vizuri zaidi muziki wa Afrika kama muziki ambao unafanya vizuri. Lakini pia amezungumzia jinsi ambavyo kampuni inayojulikana kwa jina la TPG Growth ambayo imechukua asilimia kubwa ama majority stake ya kampuni ya Trace ambayo inaongoza kwa kuwa na television zake kubwa maarufu hapa Afrika. Unafahamu kuna Trace Muziki ambayo inawakilisha muziki wa East Africa, Trace Nigeria, Trace South na zingine, lakini pia inamiliki radio stations takriban 7. Kwa hiyo inamaanisha kwamba jinsi ambavyo makampuni makubwa yanaamua kuwekeza katika makampuni ambayo tayari yapo Afrika, kwa maana ya kuyapeleka zaidi katika global level, kuyapeleka katika level ya kimataifa ya duniani kwa ujumla.
Na humu ndani wamezungumzia jinsi ambavyo vile vile mtu kama Wizkid alivyoshirikishwa na Drake katika ngoma yake One Dance ambayo ilifanya vizuri sana katika Grammy, ikapata tuzo, lakini vile vile katika Billboard hii vile vile ilikamata chati kubwa kubwa mpaka nafasi ya kwanza. Lakini pia wamezungumzia jinsi ambavyo kundi la ma-DJ na maproducer la Marekani liitwalo Major Lazer ambavyo limewashirikisha wasanii mbalimbali katika wimbo uitwao Particular. Hapo ndipo jina la Diamond Platnumz likawa limetajwa, japo hata hivyo wamelitaja katika mazingira tofauti, ni kwa sababu Diamond hakushiriki katika wimbo huu Particular. Badala yake walioshirikishwa ni pamoja na Nasty C, Ice Prince, Jidenna, Maphorisa pamoja na Patoranking ndio walioshirikishwa katika wimbo huu wa Particular. Kwa hiyo wamemtaja hapa Diamond katika scenario tofauti, lakini it's all good kwa sababu jina la Diamond limetajwa humu ndani, kwa maana ya kwamba wanamrecognize kama msanii mkubwa miongoni mwa wasanii wakubwa wa Afrika, na hiyo ndio inafanya hii makala iwe kubwa na ya kufurahia kwa mashabiki wa Diamond, lakini pia kwa mashabiki wa muziki wa Tanzania. Diamond akaja kutajwa tena katika paragraph ya pili kutoka mwisho, ambayo wanasema kwamba also in the wings, South African rapper Nasty C featured on Major Lazer's 2017 dance track Particular and Tanzania's Diamond Platnumz. Wakawa wamemtaja tena kwa scenario tofauti kwamba kwa sababu Diamond hakushirikishwa katika huu wimbo wa Particular, lakini it's all good tena kwa mara nyingine kwamba as long as Tanzania pamoja na Diamond Platnumz vimetajwa katika website kubwa kama hii ya Billboard, inaonyesha jinsi gani ambavyo pia Tanzania tupo kwenye map. Diamond Platnumz pia yupo kwenye map akiwakilisha vizuri sana Tanzania. Makala ni ndefu na vitu vingine sio lazima sana nivieleweshe kwa sababu ni vigumu kuvielewa, lakini kikubwa na jambo la msingi zaidi ni jinsi ambavyo muziki wa Afrika una promise, umekuwa ni muziki ambao sasa hivi malebo makubwa makubwa yanauangalia kwa jicho la ziada, kwa maana ya kwamba tunafahamu jinsi ambavyo lebo ya UMG ilimapproach Diamond na imemsainisha mpaka sasa hivi, na yupo chini ya lebo hiyo kwa maana ya kufanya distribution ya nyimbo zake. Lakini vile vile Vanessa Mdee mwenyewe yupo chini ya UMG na sasa hivi anarekodi album yake ambayo itatoka, album yake ya pili itakayotoka chini ya lebo yake, chini ya lebo hii, na mwezi wa 4 ataachia single yake ya kwanza katika project hiyo na UMG. Kwa hiyo matarajio ni makubwa sana kuona kwamba lebo kubwa kubwa kama UMG, of course Sony pia imekuwa miongoni mwa lebo ambazo zinafanya vizuri kwa maana ya kuangalia pia muziki wa Afrika. Tunajua jinsi ambavyo pia wanavyofanya kazi na Alikiba, Sony Music Group. Hivi karibuni pia tuliona wakiwa Afrika Kusini, unajua katika kama kukutana katika ile board meeting na mambo kama hayo. It's all good kuona kwamba lebo kubwa kama vile Sony imemsainisha Alikiba, lebo kama UMG ambayo imemsainisha Vanessa Mdee pamoja na Diamond Platnumz, wanaiangalia Afrika kwa jicho la ziada na kuona kwamba kuna sehemu huko kuna wasanii wanafanya vizuri. Lakini pia cha msingi ni kwamba kuona kwamba sio Afrika peke yake, ni East Africa, na sio East Africa peke yake, ni Tanzania. Tuna wasanii hawa watatu sasa hivi ambao wapo chini ya major labels, kwa maana ya Diamond na Vanessa wakiwa UMG na Alikiba ambaye yupo chini ya lebo hiyo ya Sony. Kwa hiyo hii makala ilikuwa inaangalia Afrika kwa ujumla, kwa maana ya kwamba Afrika sasa hivi ni the next big thing, kwa maana ya kwamba kadri miaka inavyozidi kwenda, dunia inazidi ku recognize muziki wa Afrika na kuona kwamba ni muziki ambao una nguvu na una kila sababu ya kupewa support na majukwaa makubwa na makampuni makubwa ambayo yamekuwa yakishughulika na muziki wa dunia. Wewe una mtazamo gani kwa hiki ambacho umekiona na umekisikia? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.